Kwanza ambapo tunaambia serikali imelifungia gazeti la Mwanahalisi kwa kipindi cha miaka 2 kuanzia leo kufuatia ilichosema gazeti hilo kukiuka maadili ya taaluma ya uandishi wa habari na kudai kuwa gazeti hilo pia limefikia hatua ya kuacha uandishi wa habari na kufanya kitu kinachofanana na taaluma hiyo.
Miongoni mwa sababu zilizotajwa kusababisha gazeti hilo linalotoka mara moja kwa wiki kufungiwa ni kuandika habari za upande mmoja, uchochezi na kuhatarisha usalama wa taifa, ikiwemo dhihaka kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli, ambapo katika toleo lake la Januari 30 mpaka Februari 3 mwaka huu liliandika ufisadi ndani ya ofisi ya JPM, lakini suala lenyewe linahusu shirika la elimu Kibaha. Msemaji mkuu wa serikali ambaye pia ni mkurugenzi mkuu wa idara ya habari na maelezo Dr. Hassan Abbas, mbele ya waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, amesema hatua hiyo kali imechukuliwa kufuatia alichosema kushindwa kuvumilia vitendo vya gazeti hilo lililokiri mara kadhaa na kuomba radhi kutokana na ukiukwaji wa maadili ya taaluma ya habari, huku ikirejea vitendo hivyo.
Katika gazeti la Septemba 4 mpaka 10 mwaka huu, Mwanahalisi walikuwa na kichwa cha habari kikubwa kabisa kwamba makinikia ya kwama. Ukiusoma msingi wa hii story ni kuwatisha Watanzania, kuitisha serikali kwamba kwa kweli tumeshindwa kwenye mazungumzo, mazungumzo yamevunjika, kwamba mazungumzo hayaendelei, watu wamerudi kwao, kitu ambacho si kweli.
Dr. Abbas aidha amesema Septemba 4 mpaka 10 kulikuwa na habari yenye kichwa kinachosema mkuu wa wilaya Karagwe achafua kazi ya Magufuli, ambapo amedai kuwa kulikuwa na tuhuma nzito ikimhusisha pia na makosa ya jinai, huku gazeti hilo likishindwa kumpa nafasi ya kusikilizwa.
Kuhusisha mkuu wa wilaya na makosa ya jinai. Sasa kasoro kubwa ya gazeti la Mwanahalisi, pamoja na tuhuma hizo nzito, hawakumpa fursa huyo mkuu wa wilaya ambaye wamemtuhumu ya kusikilizwa. Wakachapisha stori ya upande mmoja. Ninyi wote ni wanataaluma, mnajua cardinal principle nyingine ya uandishi wa habari ni kwamba unapotuhumu huwezi kuchapisha habari ya upande mmoja.
Fredi Mwanjala, Dar es Salaam.